Khalid Aucho. Wengine wanamuita dokta wa mpira, lakini mimi namuita the master scanner, the passer, panoramist, Khalid Aucho the Great. Majina haya yote husadifu sifa za mguu wake ambao kwa jinsi anavyosakata boli unaweza dhani kila mmoja anaweza kufanya hivyo. Huyu jamaa ni mtaalamu wa kupiga pasi sahihi, lakini pia ni mzuri wa mchezo wa one touch. Kamwe haruhusu kuguswa kwa kukaa na mpira bila ya sababu za msingi. Ustadh Aucho kwa jinsi na namna anavyocheza naweza mfananisha na Xavi wa Barcelona kipindi hicho akiwa katika ubora wake. Je, Aucho anachezaje akiwa dimbani? Nini siri ya uwezo alionao? Kwa Yanga anatakiwa kucheza na nani hasa kati ya Mukoko na Bangala? Je, ni vipi unaweza kumzuia asiwe na makali akiwa dimba la chini? Mwisho kabisa nitakwambia Aucho anastahili hasa kucheza namba ngapi? Ili kupata majibu ya haya yote usikose kutazama video hii hata sekunde moja, kwani nitatema madini pekee. Kama huja subscribe, subscribe sasa ili kujihakikishia kufikiwa na uchambuzi wetu pindi tu tunapoweka. Tufuate kule Instagram na Facebook kwa jina la SoccerData Tanzania. Bila kupoteza muda, acha tuanze. Dimbani. Katika mechi zote alizoanza chini ya Mtunisia Nasreddine Mohamed Nabi, Aucho huanza kushoto mwa Bangala wakiwa double pivot kwenye dimba la chini. Kukaa huku kushoto kunamfanya kuwa mwepesi kupokea mipira na kuitoa kwa kupiga pasi sahihi kwa mtu sahihi na kwa wakati sahihi. Aucho anapopokea mpira akiwa katika eneo hili huwa na nafasi ya kupiga pasi kwa beki wa kushoto au kwa winga au kwa mshambuliaji na hata kwa kiungo wa ushambuliaji. Katika mechi hii dhidi ya Azam, Aucho alipiga pasi kwa Yacouba Songne ambaye alishuka kidogo chini kisha kupokea pasi kwa Aucho na kuanza safari ya kushambulia. Katika mazingira kama haya, Aucho huwa msaada mkubwa katika kurahisisha shambulizi. Lakini pia Aucho akiwa katika nafasi hii ameonekana kupiga penetration passes na long balls kushoto zaidi, huku kulia kwake akipiga short passes pekee. Tazama hii. Katika eneo hili wanacheza na Yannick Bangala, lakini timu inaposhambulia kwa kupiga pasi fupifupi au ndefu, utamkuta Bangala yupo juu ya Aucho akikaa mstari sawa na Feisal tayari kwa kupiga mashuti golini. Pindi timu inaposhambuliwa, utamwona Aucho akiungana na safu yake ya ulinzi au kuwa wa kwanza kufanya faulo huku Bangala akibaki juu yake. Hii ni mechi dhidi ya Azam. Hapa Aucho anamfanyia madhambi Idris Mbombo nje ya boksi. Hii ni maana tosha kuwa Aucho ni mchezaji aliyekamilika ndani ya uwanja kwa maana ya intelijensia ya football anayo kwa asilimia nyingi. Kivipi? Ukiitazama heatmap ya Bangala ni kubwa zaidi ya Aucho. Bangala anachafua kila eneo la uwanja, anapiga tackles za kila aina, anafanya interceptions za kucheba, lakini anapenda kushambulia zaidi ya kujilinda. Yaani anapenda kupanda zaidi ya kubaki chini pindi timu inaposhambulia. Tabia hii humlazimisha Aucho kubaki chini kama sehemu ya kusawazisha makosa ya Bangala, lakini pia kuisaidia timu wakati wa shambulizi la kushtukiza. Kwa namna ya uchezaji ya hawa wawili, Bangala ilitakiwa muda mwingi abaki chini kumruhusu Aucho kucheza kama box to box midfielder, lakini kwa kuwa Bangala ni mkaidi, Aucho analazimika kuendana naye ili kutogharimu timu. What's a game intelligence? Uwezo wa kupiga pasi. Unauona huu mkao? Kitaalamu huitwa panoramic positioning. Huu ni mkao unaomruhusu mchezaji kuyaona maeneo mengi ya uwanja kisha kutoa pasi kwa usahihi mkubwa. Mfano, katika mechi dhidi ya Simba Ngao ya Jamii, Aucho alipiga pasi 42, kati ya hizo 41 zilikuwa sahihi ikiwa ni sawa na asilimia 98. Katika mechi dhidi ya Geita Gold, Aucho alipiga pasi 49 huku 44 ikiwa ni sawa na asilimia 90 ni sahihi. Dhidi ya Azam, Aucho alipiga pasi 86 sahihi 82 sawa na asilimia 95. Ukubwa wa Aucho katika kupiga na kupokea pasi kunachangiwa na vitu vitatu ambavyo wachezaji wengi katika ligi kuu hawana. Kivipi? Miongoni mwa kozi muhimu za ukocha ni ile ya IQ, kozi ambayo humfanya mchezaji kucheza kama Aucho, yaani anaangalia haraka, anafikiri faster na kucheza vizuri.
Hivi vyote vipo ndani ya vitu vitatu ambavyo vyote anavyo mwamba Khalid Aucho.
Scanning.
Huu ni uwezo wa mchezaji kutazama maeneo mengine ya uwanja na kukusanya taarifa. Taarifa zenyewe ni wapi walipo wachezaji wenza, ni wapi walipo maadui na ni wapi kuna nafasi ya wazi. Kitu muhimu kinachomsaidia Aucho kufanya scanning ni jinsi anavyojiposition, kwa maana kujipa nafasi ya kuyaona maeneo mengi ya uwanja pindi anapojiandaa kupokea pasi.
Realization.
Hii ni hatua ya pili baada ya kufanya scanning. Tumesema scanning ni kujua wapi wapo wachezaji wenzio, maadui na nafasi, lakini realization ni kujua wanafanya nini. Hapa namaanisha mchezaji lazima atoe tafsiri ya haraka haraka kutokana na mkao wa wachezaji na nafasi, lakini ajue mikimbio ya kila mchezaji ili kubaini endapo kama nafasi anazoziona ni za muda mrefu au mfupi kutokana na kasi yake ya kutoa pasi.
Anticipation.
Baada ya mchezaji kutoa tafsiri haraka haraka, anatakiwa kufanya maamuzi kutokana na taarifa alizonazo. Aucho yuko fasta kwenye kila kipengele, ndio maana anakuwa na uwezo mkubwa wa kupiga pasi sahihi kwa wakati sahihi na kwa mtu sahihi. Uwezo wa kufanya vitu hivi vitatu kunamfanya mchezaji kufiti kucheza ligi yoyote ile duniani. Msikie Xavi, huyu kocha wa Barcelona, anasemaje?
Think quickly, look for spaces. That's what I do. Look for spaces all day. I am always looking. All day, all day.
Huenda hujamuelewa Xavi, msikilize Guardiola naye anasemaje.
Taking the right decision in the right moment, that's the most difficult thing in football.
Wangapi hawajasubscribe hadi sasa? Subscribe bana, ili madini kama haya yasiwe yanakupita. Share video hii kwa upendo kabisa na Mungu atakubariki. Hadi wakati mwingine, kwa heri.